Huyu ndiye ametuletea shida yenye tuko nayo hapa. Na unasema hapana. Huyu Chebukati ndiye alitangaza shetani. Shetani sasa ndiye ako State House. Anatunyanyasa.
Mimi nataka kusema hivi. Chebukati amefanya, Mungu amekubaliana sisi vile ambayo tulikuwa tumeomba. Mimi sitaki niseme kitu ambaye niwafurahishe, na kama mnataka niwafurahishe naweza kuambia story ya kuwafurahisha. Kwa matendo ambayo aliyotenda, ukweli ya Mwenyezi Mungu, tuliomba Mungu amuondoe na ampe punishment tukiona. Na kweli kwangu as a person nimeshukuru Mungu. Kwa sababu kitu ya kwanza huyu jamaa ateseke na mwisho akufe. Kwa sababu huwezi kuniambia watoto 70 unaweza kulinganisha uhai wake na mzee babu kama ule ambaye ana tamaa ya pesa. Hiyo ni funzo kwa wengine ambaye wanastahili kuwa na tabia kama hiyo, wajaribu kujifundisha. Kumbukeni mtu alikuwa anaitwa Chesoni. Alienda kujimalizia pale Hilton kwa sababu ya tabia kama hii. Ikafuata mtu anaitwa Kivuitu. Aliondokewa na familia yake yote. Ni jirani yangu nyumbani. Na mwishowe akaenda. Akafuata nani? Isaac Hassan. Nadhani hata ni Mungu amemhurumia. Ndio kakuja Chebukati. Chebukati kwa mambo aliyotamka na kwenda kujificha. Hivyo hivyo tu naye Mungu akamficha. Akakuwa ni wa kuanika, kutolewa. Kwa hivyo kwa ufupi, sasa ile Mungu ametufanyia mazuri, tumshukuru. Simple and clear. Hii mambo ingine mimi sitaki niseme. That's reality. Wacha ujinga. Baba yako ni yako. Mimi nimesema as a person. Sasa sijui kama unaniambia nini, unataka huwezi kuadvise mtu amedecide. Mimi nimesha decide tayari, kwa hivyo hakuna haja ya kuniadvise. Na mimi sitaki niwafurahishe, niwaambie hii kitu amefanya, Mungu amweke mahali pema. Kama mimi mwenyewe nimeshindwa kukaa na hapa Nairobi, kama nimeshindwa kukaa na kosa, wacha kunikosea, ndipo tutakosana. Tutakosana, hiyo ni baba yako Nongwe. Nasema hivi, Bwana Speaker, ni protect kama my class. Please. Mimi nataka kusema hivi, ni afadhali nikwambie ukweli uumike na iwe ni ukweli kuliko kudanganya. Na nataka kuwaonyesha tofauti ya Nganga na Kasongo. Kwa sababu Kasongo atakwambia mambo mengi na ni ya uongo. Lakini mimi nitakwambia mawili na hiyo ni ukweli na ni hivyo. Kama nina uwezo wa kufanyia kitu na kufanyia ukweli, na ile sitaweza nakwambia hiyo siwezani naye. Simple and clear. Na tunatoka hapo.
One of the most controversial elections in Kenya's history.
We have no faith at all in the Electoral Commission as currently constituted.
Raila Odinga cried foul, alleging that the election had been rigged in favor of Uhuru Kenyatta and his then deputy William Ruto.
Karibu kanisa 100 na kitu. Sasa Chebukati, mtu ya Seventh Day, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya, umulete kwa usimu.
Kwanza Chebukati azikwe na hiyo ballot box ya presidential kari asiekwe kwa casket. Eh? Ati yo, yeah, you know Chebukati was a father makachieth. Alikuwa anakuwa compromised huko. Chunywa opoko mor to mano mor manade chunywa opoko kwaneno Chebukati kosetho.
Ka Yesu timonwaga to mano mor manade. Yesu golo nyiera to mano mor manade ni.
Habari zinazotufikia kwa hivi sasa ni aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amefariki.
Hebu rudia hapo.
Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amefariki.
Haleluya, haleluya.
Huyo Mungu amemchukua.
Ati Mungu amemchukua. Wewe sema amechukuliwa na shetani.
I thought I had seen it all. Mpaka vile niliona kuna watu wanashukuru Mungu ati juu Chebukati amekufa.
Mimi ndio mtu wa kwanza kushukuru Mungu.
Allah. Doesn't matter vile Chebukati alikuwa. Kwa sahi kitu tu tunaweza muombea ni Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Mungu amweke wapi?
Amweke wapi wewe unakufa?
As we don't have the capacity.
Tini Mungu amweke mahali pema. Akose kukuweka hapa pema akuweke huku.
Jamani, nipatie maji bwana.
By the way, unajua tunaekanga msalaba kwa kaburi kama mark. Ndio Mungu akikuja aone we ni mtu wake, akuchukue muende mbinguni.
Kila mtu akienda kuzikwa kwa msalaba. I wish Mungu aniruhusu nipitie kwa makaburi ning'oe hiyo misalaba yote.
God have mercy upon us.
Tumepoteza Kenya, tumepoteza Chebukati, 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 Chebukati amekufa. Tumepoteza Chebukati mwenye alifanya tukasikia uchungu 2022. Oh, oh, Ruto, Ruto, toa kila kitu kwa mazishi ya Chebukati. Yeye ndiye amefanya huko kwa hiyo kiti. Ni rafiki yako. Alikupa kura ya Raila. Kenyans are mourning. We are mourning. We are mourning. Chebukati is dead. Oh, oh. Oh, Chebukati. Chebukati amekufa. Oh, this is very painful. Chebukati. Chebukati.
Editor, edit part yenye nimefanya hivi, weka na yenye nimefanya toa.
Our next IEBC chairman, tafadhali ukimaliza kutangaza uchaguzi hepa Kenya. Juu utapatiwa hiyo 1 billion ama pesa yote ambayo utapatiwa. Alafu hiyo pesa utaanza kutumia kujitibu ugonjwa hujui ulidungwa nini. Unadungwa tu ugonjwa yenye inakuwa pole pole. Utumie kujitibu, bibi aone uponi na kuna ka side chick mahali ama driver wako ama security wako ndio anaendeshanga hiyo gari. Bibi accelerate kifo yako alafu aendelee kukula hiyo mali na side chick na au wanaume ma side boys, ma sugar boys. Eh? So Chebukati, nataka nikuulize. Ni nini ulitoka na hizo out of the money that you were given? Umetoka na pesa ngapi huku duniani? Nothing. Nothing. So our next IEBC chairman. Umeona IEBC chairmans hawasurvive hii Kenya. Take care of yourself. Na ukimaliza kutangaza hepa.